Bado hauna rada, hii ni Sheng Talk.
It's your boy Matrax. You're watching What's Good Live. Sheng.
Aka mtoto wa Hadija.
Sheng Talk kama kawa kama dawa.
Ka bado hauna rada, hii ni Sheng Talk ndani ya What's Good Live. Keep it locked.
2 1 2 1 2
1 2 Check.
1 2
1 2
1 2
1 2
1 2.
Moja mbili.
1 2 1 2.
Wagwan, wagwan wazito jo, raia yote jo ya Sheng Talk.
Brr, kang kang.
Hii ni Sheng Talk kama kawa, episode jo imeivana jo, design ya ngori ni
Aha.
Mbaya mbaya.
ya 32 na tumeanza na site hiyo design, jina ni Charles Slim, au sio?
Aha.
Design ya ngori, alafu hiyo wing yako brother.
Jo. Jo.
So unajua Scam Kardinali Wakadinali in the building.
Wako in the building.
Yeah, kama kawa Munga Mungu Domani Munga
Aha.
Mungu.
Mkardinali Wakadinali kama kawa, au sio?
Au sio? Wakadinali in the building.
Au sio? Sheng Talk, Sheng Talk kama kawa.
Ndio hiyo jo, ndio hiyo kama kawa.
Kama kawa. Ewing kama kawa, Ewing kama kawa. Jina ni Bwana Gichuru, James Gichuru, James Bong.
Waambie.
Si ni wasema mbichi watu au sio? Au sio?
Bitch watu. Plural man.
Na
Kikombe ya glucose ndani ya nyumba tena. Frankie, tunaidu mse, twende.
Jo. Frankie kuna vile nafeel hiyo beat jo. Hiyo beat inakaa mama.
Jo manze.
Classic manze.
Hiyo beat buda.
Tuangushe.
Yeah.
Wakadinali in the building.
1 2.
Aha.
Manze beat
Hata mimi.
Aha.
jo, manze kimande kingine.
Aha.
Karibuni jo, place yote una tune nini ni Sheng Talk.
Aha.
Jo, na kabla hata tuanze show mnajua kama kawa, kama K, tunaanzaga jo na ndiwike tujue pale waseme wabambia.
Aha. Ndiwike imewabambia jo.
Buda, acha mimi nianze. Hii ndiwike yangu wa ref jo ilianzia hapa kwenye Up to Scratch.
Sawa, anza. Aha. Aha.
Kama hujaicheki enda wglive.tv.
Ah.
Hiyo ilikuwa ni when?
Kemba buda, ilikuwa ni Friday.
Friday.
Friday buda tumetana hapa hapa kiasi yake.
Aha.
Tulikuwa na mzito wetu Papa Don alikam through akachafua mbaya mamistari.
Bless.
Tukatana pia after hapa, yani tumechafua Ngong Road yote mse.
Au sio, au sio.
Ilikuwa massive mbaya.
Mi ki Thursday. Frankie sijui ilikuwa ni ki Thursday hivi.
Ilikuwa Thursday.
Mi na Frankie tumeshuka Umojo.
Alafu
Tumepita na Wakadinali.
ala hivyo ndio ilikuwa.
Buda nakwambia hiyo mtaa. Frankie kwanza uliamuaje tunabuga lap huko sijui nani.
Aha.
Tunafaa kukuja kwanza. Kuna kitu fiti na comes kwa sure tutawagusia saa hii.
Karibuni Umoja.
Jo.
Too bad.
But vijana Umoja wako ndani ya nyumba, niko sure tunaenda kudiscuss hizi vitu nao manze. Umo kukoaje this week kwanza?
Jo.
Wa kwanza ni hii wiki sasa ni
Aha.
Hii
hii wiki
Hii
wiki
sasa.
wiki.
Ni hii wiki sasa.
Haya basi. Mimi manze venye mmesikia venye mmesema manze, Friday tulikuwa tunawakilisha Up to Scratch wazi sana manze, DJ Echo ali come through.
Aha.
Hapa Don pia manze, Sato tumecheza cheza ma graduation hivi. Shout out kila mtu ali graduate toka University of Nairobi. Congratulations manze, karibuni kwenye nchi jo.
Au sio?
Jo.
karibuni.
Munga Mkardinali.
Yeah. Yeah, msee.
Weekend wewe imekubambia wapi hiyo weekend?
Ah, Buda weekendi.
Aha.
Maguntu, ma video shoots.
Aha. Ma video shoot.
Ma video shoots,
Vile inafaa.
Aha.
unajua pia weather.
Aha.
Weather inaleta blunder but tunajaribu ku come through.
Aha.
Yani ni kuandalia tu fans mambo mkazo, yani mambo mzuka mwanangu, si unajua tena.
Aha. Lazima wax inaendelea.
Kazi iendelee jo, au sio?
Ah, true.
Yep.
Yeah.
Jo, najua hiyo story jo.
Acha skirt chape mali imebambia.
Pia ska acha tuchapie pia pale imembambia.
Jo.
Yeah, imekubambia wapi mwanangu?
Mi wiki pia imenibambia tu hiyo design, ma video shoot manini,
Aha.
Yeah.
kukimbiza ma project nini, video shoot ya Mungu.
Aha, inatoka
Woo!
Ya mama.
Sana wazee.
Aha.
vile inafaa jo.
Yani ni noma.
Ni
Noma,
Au sio?
noma.
noma, noma.
Jo.
Ni noma jo, na Sheng Talk ni noma, au sio?
Sheng Talk kama kawa.
Najua hiyo story jo.
Kama kawa 247.
Episode yetu ya kwanza inaitagwa Vuta Uradi. Hapa ni pale tunachanoga ma mute man jo. Ile kitu imekuwa ikikuana, au sio?
Aha. Rada ni wiki uko nje, jo.
Rada ni gani? Na kuna story jo nilikuwa naendaenda hivi kwa mneti leo nikaikemba msee. Ni story hadi mimi nipiga kishok mbaya. Kuna vile mahosi za kadho zimeduki research on injection fulani, vaccine ya tetanus jo imekuwa ikipeanwa na UN vako msee, mabezi za Baringo, mabezi kuna mangori, na imepatikana jo usikii mzee hii vaccine inafanya jo wasee jo wasikuwe fertile.
Aha. Aha. Yeah,
Wasee
Ai.
yeah.
wana buda, ukishadungwa mzee, ukishadungwa hii sindano we jo we bure msee, ni anti
Babylon, Babylon.
Wa kesi,
fertility bala.
Kesi.
Na imepimwa.
kesi. Buda.
Sikia msee story, yani hadi mimi nimeicheki fiti, ni story jo imepimwa na ni story ya UNICEF, imepigwa mara 6 na wase wa different, yote imepatikana iko na kinaitwa jo ki HCG antigen jo, hiyo fanya wa mama wasizae.
Aha. Aha.
Wa la.
Sasa ini kidrug walikuwa washasema inaweza tumika kama zile za tunajaribu.
Buda.
Walisema iko fine tu, lakini wakapea mraia na wasee wanadungwa kwa hii vida.
Na unasikia ni vako, ni vako.
Kwanza ukicheki hadi wanasema eti tunataka hii dawa msee, unajua ni beza hawana kase.
Aha.
Story nyingine hata sijui.
Ah, hiyo ni blanda, hiyo ni blanda.
Blanda sana za.
Aina ile Babylon inatuzamia zamia mbaya.
Hiyo ni kesi. Hiyo ni
Manze.
Mbaya sana.
kesi.
Yani noma jo.
Noma jo, lakini jo itabidi wase wamekarada. Lakini tukienda hata kwa vuta uradi ingine, Steve, sijui kama una kistori ulikuwa umecheki hivi ki.
Mi sina kistori lakini naweza tu dai kuchanua tu mraia zile mamradi zimekuwa zikiendelea endelea. Nimewachapia tulikuwa Umo juzi kutume link up na Wakadinali, tulikuwa Big Beats, Big
Chu chu chu.
Si ndio?
Beats rada ilikuwa ni which?
Big Bits Africa.
Hiyo experience ilikuwaje kwenyu majamaa?
Ah, ilikuwa noma sana manze, tunashukuru What's Good manze, Sheng Talk kama kawa
Aha.
Yeah.
Yeah.
manze.
Au sio?
Walikuja wakatu bless pia si tukawa bless.
Au sio?
God bless.
Hivyo manze, eh.
Jo.
Na kuna Mokorino pia nimecheki joko hiyo video. Hebu acha cheki.
Aha.
Niambieni story na talanta mtaa yenyu.
Buda.
Juu nimeona kuna talanta unique.
Jo, Umo.
Umo talanta yake wase wanadu nini?
Okay. Umo. Hiyo hood wase wana art.
Aha.
Wase unaona Umoina.
Aha.
Yeah.
Umoina ni sisi tunajitengenezea. Na
Aha.
Yetu,
Aha.
hakuna route inaongea ka Umoina.
yetu. Hakuna, hakuna.
Jo.
Na peruse through mithili ya Umoina kwa rodi za Buru na ROG.
Ina
Aha.
Unaona?
Aha.
Sa
Umoina inapitanga Buru, ROG,
ROG.
Kila kote, kote.
Isili. Unaona? Inapita kila mahali yani.
Aha.
Umo kuna art na Wakadinali manze tumekam yani kama ma godfather wa Umo yani.
Aha.
Tumekam yani kuonesha ase Umo imekuaga.
Aha.
yeah.
Tusumbuane tukiangalia kwa nini yenu.
Umo imekuaga.
Imekuaga
Wasanii wazito wameishi
Imekuaga.
Sheng hata ikianziaga pia iligusaga hizo mayada.
Umo. Iligusa Umo nini unaona?
Yeah.
So Umo ni wazito ndo mali Big Beats iko.
Aha.
Umo sasa tumewapatia Khaligraph as much as ni
Aha.
Aha.
Wayole ako
Aha.
Sasa
Big Beats unaona?
Jo, Big Beats.
kweli.
Big Beats jina kubwa.
Yeah.
Wakadinali ndo wana come
Aha.
Yeah.
na a lot of stuff man.
Yeah man.
Jo.
Yeah.
Hadi kwa raia wenye watambui Wakadinali. Hebu acha pia Wakadinali ni nani?
Ni kina nani?
Wakadinali ni akina nani?
Wakadinali iko composed of four people.
Four people, aha.
Kuna Domani,
Domani, aha.
Domani Munga, Scam
kuna Scar,
Scar, aha.
Kardinali, Salim,
kuna Salim
Salim.
Siwa Saida.
Kardinali aka Suicide, kuna Okenom Kardinali manze.
Aha. Aha. Okay, aha.
Yeah.
Wakadinali.
Shout out manze, mali wako najua wametune in mbaya sana.
Wametune in mbaya au sio?
Wanatuona.
Wanatuona mbaya sana manze.
Jo. Aha.
Wanatuona, hataki kuchachisha.
Jo, alafu aha.
Wanajua kwa nini hataki kuchachisha. Hatuwezi chachisha.
Wacha niulize manze, kwa sababu najua venye wasana nataka kucheki jo. Kuna works mob sana mme put out manze, mna put out hata currently jo venye tulibonga mko mnabonga juu ya ni ilikuwa album, si ndio? Si mambo na mixtape, si ndio?
Yeah, ilikuwa mixtape, ilikuwa
Mixtape.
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 Ah, ilikuwa mixtape eh.
Yeah.
Alafu hii stuff inafaa kutoka very soon. So manze nataka kuuliza hii venye mmeonaje jo mziki Kenya 2015?
Hey, 2015 imekuwa ya noma.
Aha.
Nimebambika manze, kwanza Kenya inaendelea saizi, everything, hiyo stuff ya king and everything. Unajua lakini ma king ndio hawa, lakini hiyo
Yeah.
Aha.
mambo. Ma king ndio hawa, unajua.
Aha.
Ndio hiyo.
Mungu mse.
Mungu ndio king, aha.
Wazee imekuwa ya poa manze. Tume happen commit wase different manze, ma projects zimekuwa kibao manze. Lakini sasa vile tunaingia hii 2016 wajua ni yetu sasa.
Jo.
Unajua hii ni yetu.
Ndio hiyo.
Aha.
Wazi.
Eh, manze mimi nilisikia Mungu jo, Mungu ni ngoma kali sana. Hebu nataka kuuliza, hebu mindset yako manze ukido ngoma jo, una feel aje?
Shukran. Actually, hii unajua hii Mungu ni project ya Wakadinali.
Aha.
Aha.
Skali kam na hiyo beat akasema hakuna msanii anaweza rudia beat kasi wewe.
Ngoja, mko na ngoma inaitwa Mungu?
Jo.
Yeah, Buddha.
Yeah.
Msee, mambo mbaya, nashuku hata ndaiangusha.
Ngori sana. Pia mimi na track inaitwa Mungu.
Sasa hiyo ngoma yani Skali sema hapana. Tuna jiwaste. Sasa tuanze kuapa.
Mhm.
Akanambia msei beat ndio ikalie. Mimi nilienda nikakam na kitu na kasema tunaita Mungu. Juu yani manze tumeona nika industry, juu sasa tumeshamaliza machuo nini.
Aha.
Aha.
Sasa tuko mawera. Sasa tumeona sasa kama ni mistari acha tuikalie.
Jo.
Cho.
Juu sisi hatuna njaa ya pesa.
Aha.
Sisi tunataka kupatia tu watu muziki.
Mziki.
Unaona?
Nzito vitu zimeiva.
Jo, hadi.
Sasa actually Frankie nilikaa chini nikicreate Mungu manze, nilikuwa in a ghost mode perspective yani.
Aha.
Like nilikuwa nikishika hivi bairo yani hadi nilimaliza bairo moja.
Aha. Aha.
Bairo iliisha yani manze. Hadi bairo iliisha jubuda. Nilikuwa nafikiria na wapa na wapa na wapa na wapa. Hata ukiangalia Mungu hakuna
Unafaa
Mhm.
words zimerudiwa.
Mhm.
For 3 minutes hizo words sijui ni ngapi. They are a lot man.
Hivyo ndio inafaa msee.
Na watu wameisikia wamesema so far hajasikia kitu fast kama hiyo Kenya mzima.
Kaya.
People must embrace it man.
Aha.
Wanafaa kucheki Mungu, watu wanafaa kuisikia.
Wanaweza icheki wapi? Wanaweza icheki wapi hata?
Wakadinali, enda tu kwa just Google, nini YouTube Wakadinali Mungu,
Mhm.
yeah, manze.
utaipata hiyo track hapo. Vida, lakini video coming soon.
Jo.
Sasa.
Aha.
Coming soon manze, tunapata kuwapatia vida.
Mimi nadai turudi nyuma kiasi.
Turudi nyuma kiasi.
Yeah.
Wakadinali ilianza uene na mbona jina Wakadinali?
Okay.
Wakadinali jina ilitoka wapi?
Wakadinali natoka kwanza, mnafaa kusema tukikuja mnafaa kutu refer kama hip hop hype
Aha. Hip Hop High Priest.
High Priest.
Cardinals manze. Sisi ndio yani tunaileta.
Ni Makadinals.
Nyinyi wa Cardinal, wa Cardinal.
Wakadinali, yani hivyo ndo venye jina ilianza.
Baya hiyo. Aha.
Yani it's more Hata naweza sema it's more than hip hop manze. Juu venye tunaileta sijaisikia.
Aha.
Ni revolution.
Manze sasa hapo ndo ile manze tulianza mambo na Domani.
Yeah, si uongo. Yeah.
Katika hiyo hali tukiwa hapa tukakutana na Salim na Okeno. Na mpaka sasa tumekuwa tu tukipush manze
Aha. Au sio?
Push manze.
kabisa man.
Yeah.
Jo, mimi naweza sema endeleeni kupush msee. Hivyo ndio inakuaga jo.
On time.
Tumekuwa tukivibe na nyinyi hata out ya studio tukisema vile mayouthman wanafaa wachangamke jo msee.
Yeah.
Cause hii ni time yetu, au sio? Nyinyi mnadhani muziki yenu ina address kitu inachocha raia ni aje msee?
Au sio?
Hii ni gedhaa yetu.
Manze ndo tufike hapa.
Aha.
Manze hamjaita basi ama mjaita nani na
Sidhani.
Aha.
wase wako.
Aha.
Mliona tu ni Wakadinali.
Jo.
Inamaanisha vitu mimi naongelelea ndio vitu nataka kusikia.
Kweli?
Kweli kweli.
Unaona mimi na relate with the hood mbaya sana. Leo ni tunakubamba manze. Juu ama niga wengine sahii wako studio wamejificha wanaandika mziki.
Jo.
Unaona? Buda, umjamaa na content tunataka.
Aha.
Wewe unajua mimi nimeshinda na yeye mtaani.
Jo.
Mimi nimegather hizo words zote na nimekuwekea kwa track.
Unatambua?
Aha.
Unaona? Sasa wewe ukisikia ya una nice mbaya.
Na relate.
Jo.
Aha.
Lakini manze once ma artist wazito wako kwa studio wamejifungia for 3 days wakiandika mziki, hawezi kupatia kitu unataka.
Jo.
Juu kuna words zimempita hiyo siku.
Aha, aha.
Kweli.
Hadi ndio na aha.
So basically ndo tuko hapa ni real recognize real man.
Aha.
Kweli.
Yeah.
Hadi ndio ilikuwa ni bring to my next question. Hadi uchapira ya inspiration yutoka wapi? Inspiration ya ngoma Mudu.
Inspiration.
Vitu huwa hupitia everyday life yani.
Vitu nyinyi hupitia.
Manze hata kwanza venye tumekuja hadi tukafika hapa.
Aha. Aha.
Ni story.
Manze tukakutana na konda fulani manze.
Hiyo ni story. Aha.
Mashuksha.
Unajua kwanza kukuja hadi huku manze kumekuwa na line nyingine hapo manze.
Kila msana lia hivyo tu
Unadha
Ni watiaje
leo.
lakini
mtuambia.
Kila msana
hamkutuambia. Sasa nakwambia sasa ndio tumefika pale. Tumepiga rade vitu kona. Ngo.
lazima.
Laini inaenda hivi.
Twice tuka.
Lazima napiga live.
Lakini ilibidi hadi tumeenda huko mbele unajua tena Eastlands in the building unasema nini?
Aha. Jo. Lazima. Aha.
Jocho.
Wewe si ni wasanii na tuna late.
Sasa tunaleta.
Naambia tu hivyo, na tuna late tusumbuane.
Shukran sana kwa kufika jo wazito, au sio?
Tumeshukuru walai. Wazi jo, kwa hivyo kaa jo, na Stifler pia nasikia jo kabla Wakadinali pia watoke, kuna baadaye tutawaplay ya Kakiru hivi.
Aha. Jo, hadi kabla ya Kakiru, sijui mimi nilikuwa dai Wakadinali watuchapie. Kwanza officially tunaweza waget wapi kwa mamneti hivi?
Jo. Base zote.
Yeah.
Waambie kwa ile menjes, waambie kwa
Twitter.
Jo.
ile menjes.
Yeah, Twitter manze @Wakadinali, hiyo ni rende ya, hiyo ni handle ya rende yote.
Aha. Aha. Aha.
Ska_mkadinali. Yeah.
Aha.
Ndio hiyo.
Twitter yangu manze.
Ki YouTube.
Aha.
YouTube andika tu Wakadinali,
Wazi.
Wakadinali.
Wakadinali simple.
Simple, simple, simple.
Aha.
Simple.
Facebook Wakadinali
Aha.
Jo.
manze, SoundCloud Wakadinali.
Au sio?
Hakunanga jina kaa hiyo by
Ni
Aha.
the na K na K
Wakadinali na K, kwa hivyo kaa rada usituchore hapo mwana.
Aha.
na K na K.
Okay. Jo, alafu wazito, mamradi gani mpya mpya mna put out there ama zina come soon?
Okay.
Jo.
Wakadinali tuna plan kuanzisha vitu mingi.
Aha.
Sasa hii tunataka kamna lebo. Kuna lebo na kamnayo yani inaitwa Ruku.
Ruku.
Kamna yote unaweza check yani.
Fresh things.
Rapping, rapping. Ruku, ruku inamaanisha nini?
Muhimu.
Ruku yani tu ni word. Ni good feeling, high times man.
Why? Aha. Aha. Aha.
Aha.
Tunajua hii generation yetu tunaishi high times.
Yeah, jo.
Aha.
So Ruku inamaanisha ina relate.
Kweli.
Aha.
Wazi jo, hiki hata ni kisheng word.
Yani hii ni ya maguno wasumbuani.
Aha.
Wazi.
Ukivaa ruku tutajuana.
Wazi.
Au sio?
Kweli.
Yeah, jo.
Unacheki?
Aha.
Wazi.
Kama si marijuana tungejuana, lakini sasa ukivaa ruku
Aha.
Tutajuana.
Najuana.
tutajuana. Unaona?
Tunajuana.
Wazi.
Pia tuna stuff inaitwa RymGym.
Aha.
Ramji man.
Itakuwa ki staff ki organization cha Kardinali tuna come up nao.
Yeah.
Tutakuwa tuna invite hadi wasanii sisi wenyewe tuna rap nao.
Ndio hiyo
Yeah, jo.
Ni tunaangusha bars after bars after bars, tuna yani si
ile base. Ndio hiyo.
Yeah.
kushindana but tunataka hip hop yani ikue.
Igro mse, hivyo ndio
Manze, yeah.
RymGym, unasikia?
rhyme gym mse.
Every
Rhyme Gym.
Aha.
month, every
Unasikia
Rhyme Gym.
month, every month.
Inaitwa Rhyme Gym.
Wacha nikuulize, Kenya mimi nasikia hapo basically nkata venye mimi ningeweza sema ma DJ tupatane kama DJ tufanye tizi kama ma DJ pamoja.
Bas, bas.
So nikaa basically wanataka keep marapa.
Kiscratch gym.
But so wacha basi niwaulize pia.
Hakuna kui pre-record ama nini. Ni pale wewe na mic na kitu na
Aha. Kitu live. Ina
Wewe Mike,
beat inagonga
go, ina go.
unachiki venye tuko hivi hapa.
Aha.
hivyo.
Sasa hapa ni wasanii kaa 10.
nayo nayo.
Tuna rap the whole day
Yeah, jo. Aha.
Sasa hiyo ni stuff by the way.
for 4 hours. Itaitwa Rhyme Gym. Mtakuwa mnaicheka, hata mnaweza ingia sasa hivi, mtakuwa kuna mambo zinaanza kuwekwa wekwa.
Tustueni, mtatustua jo. Lazima mtustue.
Kuna
Kuna masaifa tunafanya.
Wazi.
za Rhyme Gym.
Sasa
So hizo ni mavitu Wakadinali tuna try come up nazo.
wazi
Na
Au sio?
jo.
tena album ya Scar High Times tuna plan kui launch January.
High Times. Januari manze.
Januari.
Dates obvious, Sheng Talk mtajua, WG
Aha.
Lazima, lazima.
watajua. Unaona? High Times itakuwa the best yani album yani. Najua sasa ni Mr. Vigeti watu wamechachisha. Najua sasa hii Mr. Vigeti ndio inachachisha, lakini High Times kesi kesi kesi
Aha. High Times inakaa au sio?
Mnaitambua muhimu
Yes.
kesi kesi
sana. Tutaikemba jo hapa ndani ya Sheng Talk, au sio?
Jo, shukran sana wazito kwa kukam through. Sijui kama mna kitu eni extra mngedai kuchapia wazito kabla tusonge, lakini Frank lazima tuache na kabit jo, tusikie Wakadinali in the building.
Wakadinali lazima
kesi.
Another ni rich, au
tuwasikie.
Sawa basi.
sio?
Manze mmechagua beat mi jo, vijana mimi acha nikwambie mimi na rate sana na the fact that mmerudi manze na mna come out na work inanibamba sana. So manze mimi
Muhimu.
Yeah.
natega sikio jo na niko
Yeah.
Jo.
sure vitu ziki go through manze up to scratch tunaweza kick it.
Aha. Aha.
Yeah, kuna vijana pia manze wako tayari kufanya works hapa ndani. Si hiyo ndo form na vijana.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Alafu pia ule producer wa Big Beats jo.
RS
Jo.
RS, shout out to RS.
66. Shout out to RS manze.
Shout out to RS jo.
Shout out to Mr.
Muhimu.
Obedi hapo.
Obedi manze.
Mr.
Unacheki kama
Obedi ako tu hapo anatucheki.
Yeah.
kawa.
Yeah, mzito wetu huyo.
Twende
Au sio?
Ako na sisi kila mahali.
jo, tukule hiyo kibita. Vile mna feel mnaweza irukia tu.
Aha. Aha. Woo. Domani Munga mkardinali wa kardinali.
Yeah, in the building.
Sheng Talk, Sheng Talk, Sheng Talk.
Kama kawa.
Kama kaa.
Andaa hata hiyo vida mse.
Acha tucheki vida kwanza.
Virus. Unaweza songa kiasi, kuna venye uko kwa hii shot.
Kelemba nina nyingi, rangi pia ni nyingi, mkorino wa kweli, imani ndio msingi. Ni wengi wameifunga nia yao kufuga rasta, ukiwaona waite bingi. Wengine ni mapedlo wauzaji wa mihadarati, cocaine hadi bangi. Ukimuona mchana utasema malaika, giza ikiingia msichana anageuka jini, anatoa kelemba, anavalia mini.
To the lost souls and the lost flows, but I'm glad I never really lost both. I'm like the new superhero with rap, nakupa kilo kwa track, nakupa hivo kama shiro yenye, na taking you back when niggas used to rap and rap, feeling my yapping.
Huu ni GML na mnacheki Sheng Talk kama kawa. Sheng Talk kama kawa.
Brr, kang, kang, brrr.
Aye, aye, aye.
Hey.
Huyo jamaa kwa anajatema mistari.
Ba, hata sasa
Chano, acha kwambia huwa Githomo tutakuwa naye next week hapa in
yo.
Sawa.
studio.
O kijana manze hustler, shout out to you, shout out to manze watu wa umoja wa mbamba sana.
Manze, Oboys Kenya alinibamba nayo, alinionyesha kuna thong ya mwanaume.
Aha. Sare.
Siko anajuaga walai.
Willis alitupa 20 msee, Willis alitupa 20 mbaya.
Willis amerudi. Najua ulinunua msee, ndio maana umechelewa kukam.
Chorea hiyo.
Anyway, jo.
Big shout out to Wasewa Umo, huyo ndo the first Mokorino gangster.
Manze jo,
Yes sir.
Au sio?
na tutakuwa na yeye next week au sio?
Yeah.
Jo, na Wakadinali wametoka studio saa hii, hatujapata freestyle lakini tutatry, maybe tunaweza ka squeeze in hapo show ikiland jo.
Manze alafu unajua kuna footage pia ingine haijatoka bado, tutacheki venye kutaenda jo.
Jo.
Yeah.
Aha.
Jo, lakini kama kawa jo, remember hii ni Sheng Talk kama kawa, episode ni ya Salasa na nini Willis?
Na Bwex.
Salasa na nambe na boy.
Salasa na Buex.
Na Bwex
Sawa
Salasa na Buex.
raya.
sawa.
Na kwenye hii wing yangu jo nimejoiniwa jo na madam alikuwa amepotea kiasi, ama ulikuwa umechelewa wapi? Useme ni line.
Wagwan, sijachelewa. Ni line manze.
Line, line, line.
Hey you guy. Imebidi niongeleshe msee poa man. Hey you guy.
Si unge link up na vijana manze, ungekuwa express tu yani.
Hey msee, lakini we're here finally on the What's Good
Yeah.
Au sio?
Live.
Nice
Yeah.
Manze karibu jo, nimeona umekuwa ukitupia some love jo kwa community.
one.
Kwa mnete.
Wagwan every time, every time you guy. Unajua?
Wazi.
Jina, jina, jina. Hala.
Jina ni Rajoro ama most of the people know me as Kate.
Aha. Yep.
Niko hapa What's Good Live
Ndio
Au sio?
is how?
hiyo jo.
Mtani gani?
Mtaa number 9 baby.
Namba 8.
Au sio? Jo.
Yeah.
Karibu jo.
Na hii wing yangu kama kawa nimejoiniwa na Angro wetu wa power. Wagwan Angro.
Mimi hasa pa ni Willis the Virus aka the Naked Wire, na choma nje na kuchoma ndani.
Wagwan.
Willis, sikuwa nimeona digaga hata wazi.
Wewe.
Napenda hiyo.
Hizo ni za wasomi ama?
Na unajua nilipata E kwa math.
Professor things.
Ama ndio uone keyboard warrior vizuri.
Zae manze jo, ka
Wazi wazi.
Wazi.
upgrade muhimu pia at times.
Wazi.
Au sio?
Au sio?
Kama kawa.
Na manze hii wiki jo, kuna vile manze nimeingia sakati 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 kutafuta kasheng word of the day. Na najua ako
Aha.
Aha.
raia mingi jeisikia.
Unangoja kuirusha ndani at one point.
Angro, Angro. Hadi kabla utuchapie kashengo, unajua huku hapa show ikianza. Na mimi nadai utuchapie ndi wiki yako jo.
Ilikuwa
Ndi wiki yako ilikubambia wapi?
Nimefufuka leo.
Leo ndo umeamka.
form ni gani, ulikuwa wapi?
First of all ilikuwa hivi.
Aha.
Ilikuwa poa na mbaya.
Ilikuwa poa na mbaya.
Poa ilianza on Friday. Ka something kalikuwa kameingia na pia ka something.
Aha. Ka something.
Alafu kuna vile pia nini tulikuwa na up to scratch hasa hapa
Aha.
Kweli.
na iliweza sana.
Sana.
Mbaya sana.
Then saa tu bahati mbaya famea wangu budake alipigwa marisasi.
Yes, sorry,
Bahati
Jo.
sorry, sorry.
mbaya.
Ikabaki ni hivyo.
Si nimeamuka leo.
Umefufuka.
Fiti sana kucheki hapa uncle.
Jona Kate, wewe Kate, weekend yako ilikuwa.
Ah, mimi venye tu unaniona niko fresh and clean.
Aha. Aha.
Nilikuwa nyumbani mbaya.
Ah. Au sio? Ulikuwa na watch
Wazi jo.
Yeah.
tu Sheng Talk.
Of course, manze, up to
Jo.
Yeah.
scratch hapo YouTube nini nini, vitu kama hizo.
Unafaa utoke kwanza hii Friday una
By the
Manze, nilimiss MDQ, nilisikia vibaya,
Yeah, manze.
Ah, yeah.
I know.
lakini the next one I'll be here.
So it is. Hii Friday.
For sure.
Yeah, for sure.
Au sio? Jo.
Jo, na hii kama kawa jo ni ile episode tulikuwa tumengoja. Mzee the virus, tuchukue usukani.
Asapa. Sasa leo tuna maintain fao na Sheng word.
Aha.
Aha.
Sasa hii Sheng word inamaanisha ponyi, inamaanisha karao,
Aha. Aha.
Ponyi.
akorino, ni zazamo, but kuna hiyo word
Mbanga. Aha.
Uh-huh.
hilo denge.
Ah.
Denge.
Denge, denge si
Denge si risasi.
Denge na
Denge si dem.
si msupa.
Denge ni dem ama?
Nilikuwa najua.
Sheng ina change.
Madenge.
Aha.
Aha, sawa sawa.
Kweli kweli.
Sheng ina change manze.
Aha.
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 Na denge ni karao.
Ai.
Au madenge.
Karao budama madam.
Karao tu, karao tu.
Naweza sema denge amekaa mtu adhani mademu ametana.
Jo.
Imagine wase wako like wako.
But ye changanyishi squad juu mimi manze unaweza mimi naweza sema hivyo nikaa nimecheki wase fulani na sasa fikiri wase wengine.
Lakini mimi husema hivi,
Aha.
Ah.
Sheng ya kila mtaa, wasa wako na Sheng yao. Na reason ya kukuwa na hiyo Sheng inakuwaga ni kuleta
Ah.
For real.
unification na pia ni lugha fiche.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Kama sitaki ujue.
Uni mse wa Kiswahili.
Lugha fiche.
Lugha fiche.
Za wasomi, za wasomi.
Wewe.
Mwalimu virusi endelea.
Bana.
So leo manze, sasa leo tukiingia kwenye Sheng Ignition raia,
Mafasihi.
Aha.
tunabongea kidhembe, sembe, posho.
Sembe.
Nataka tu nikupigie story tu kuhusu ugali,
Kima.
Aha.
vile ugali ilianza. Hizo raia tu.
Ah.
Hiyo picha ni
Fao, tukienda kwa Kalenjin,
Ilianza kwa wakale nini? Si hawa wajaka.
ndio nataka nikuambie.
Ah, we come on.
Oh.
Ndio nataka nikuambie kwanza.
Sawa sawa.
Unacheki sembe ilikuwa inapikagwa na maji baridi.
Ah.
Hai.
Hiyo ugali ilikuwa mbichi msee.
Fao. Sasa
Producer wangu hapa anakoara.
kuna fame walikuwa wameolewa wawili na hazi mmoja.
Aha.
So huyu fame mwingine hakuwaga na za mtoi. Alikuwa barren. Na alikuwa na feeling mbaya sana kicheki. Huyu fame mwingine manzi anapewa some loving.
Aha.
So alitaka kummada.
Aha.
Akapika ugali na maji moto. Huyo mama alirarua. Alirarua.
Aha.
Na ikabaki tu ni hivyo, sembe tu lazima
Oh.
Lazima.
ifinywe kane ya maji moto.
Na maji moto.
hiyo story na sound ka unakumbuka ile story ya Barmuriat chuo? Ule msa alikuwa na masandal bigi bigi ati.
Ah.
Alafu unajua jina sembe by the way ni Bantu. Ukienda TZ kuna inaitwa nguna. Ugali inaitwa
Nguna tena dem
Nguna pia ni
nguna.
tena leo ni aje na stori za madem.
Nguna ni dem. Madenge.
But nguna ni place, specific place ya Tanzania, na huko ndio wasa wanapenda dhembe.
Aha.
Ni kama Kenya kusema Kakamega. Unaniget? So jina nguna ili come from hapo.
Oh, hata niliambiwa I guess ndio maana wase husema na feel kukula ama nguna.
Aha.
Ah, kwenda.
Endelea.
Chale simu wako.
Alafu pia leo nataka tu tuingie kwa kabila zetu kidogo tu.
Acho.
Nataka tu niwaambie hizi ugali zinaitagwa aje.
Aha.
Tuambie, tuambie.
Ukienda kwa kina Chebarbar
Chewarwara.
Chebaba ni wapi huko?
Wako.
inaitwa Kimiet. Weri atakupeleka.
Ka.
Eldoret.
Inaitwa Kimiet.
Aha.
Kimia
Kimiet.
Kimiet.
Kaka Kibet.
Kimiet. Alafu Wajaka wanaitanga kuon.
Exactly.
kuona.
In the building.
Kuon.
Ina
Sisi tunaitanga obusuma.
Oi.
Okay.
Tunaitwa sisi ni Walunje jo.
Nyinyi Waluya ama? Oh.
Alafu Wameru wanaitanga obokima.
Umesikia Wameru wanapikanga ugali na Blue Band.
Sasa kwa nini?
Walai tena.
Nilicheki hadi kulikuwa na hizo ma advert juzi juzi, sijui ni
Neighbor.
But
Blue Band walikuwa na.
Exactly.
Unajua manze pia
as in, unajua ukipika ugali na Blue Band, ongeza tu chumvi.
Aha.
Kula mara moja hivyo tu.
Solo.
Mboga ya nini?
mi manze nilikuwaga na mabeste mi manze sasa nilikuwaga na maarif manze niliwa meet through mother wase wa Zimbabwe.
Yeah.
Hao wanadishi wana makingi maziwa, wana makingi sembe na maziwa manze.
Aha. Jona pia tukiwa pia on that
Tamu lakini
Inaweza.
sembe note nitapenda kusema pia kuna ingine ya Wasapere nitagwa goja goto. I hope nimesema fiti. Hiyo sasa hiyo sembe inapigwa hadi jo kwenye zile ma green beans zinaitwaje? Sasa hakuna mboga.
Aha.
Mnaipiga tu hivyo kavu tu.
Hivyo hivyo tu mkiendelea.
Alafu Walami manze jo.
Mhm. Mhm.
Wanahitaji.
Mlami alikuja Kenya akaita ugali hard porridge.
How you charge? Ah!
Buda, sina kwambia ukweli.
Mae son mashuksha jo. Hard porridge.
Z.
Hard porridge iwezi.
Z, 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 Z.
Hiyo jina iwezi bana.
Ah, haiwezi.
Hiyo iwezi.
Nini Z?
Hiyo ni hard porridge.
Ah, ah.
Amse.
Kigruel.
Sembe kwa Kingoso inaitwangwa.
Inaitwa gruel.
Posho.
Gruel, Slim Day.
Google hiyo jina.
Eh.
Gruel.
Charles Slim on that dictionary shit.
Inaitwa hard gruel.
Ai.
Lakini manze we.
Confirm.
Gruel.
Confirm.
Wacha tuseme hivi manze, yenyewe si ni Sheng Talk, hatuja hizo
Aha,
Lakini
zingine. So kama unajua hiyo ingine.
Na Sheng Talk.
dhembe.
Unaweza tuambia manze.
Tunaijua inaitwa gadhembe. Ama Rajoro, hebu mtaani mnaitagaje sembe?
Ai, mimi ni mtoto wa kuon pale pale.
Oh, ni kuon.
Wewe ni kuon.
Hapo tu hatuendi mbali.
Wazi jo.
Alafu Angro niulize, jina ingine ya sembe inakuwaga ni nini?
Mimi nishasikia
Ah, mi kuna nyata, lakini sijui hii ni yangu na maniga tu wa kwangu, hii tunaitaga game. Jo nasikia songako ka mechi, ka game, ka mechi, ni ka game.
Mechi, mechi. Exactly.
Jo.
wala
Ukisema story ya mechi, mi hujiuliza swali moja.
Aha. Aha.
Kwa nini ukiendaga kwa wase wengine kuna kuwaga na kisu katikati ya ugali?
Aha.
Kwetu Buda alikata hiyo story manze.
Ah, kwa wengine ni ya kuchuna.
Juu kwetu mi najua nimelelewa,
Kila mtu anachuna yake.
baba tu ndiye alikuwa anakaa kando asipelekwe mbio.
Nyi wengine mmechimba.
Wengine tunakuwa tunakulanga ka ugali kadogo hivi. Kadogo tu hivi.
Mhm.
Na ni kuchuna tu.
Ni kuchuna, kuchuna.
Kwa hivyo mnataka kusema ugali, kuna culture ya ugali tu.
Jo.
Kuna
Na kuna tabia.
Exactly manze.
culture, yeah.
Hiyo story hata naweza penda kurushia raia yetu, mnatucheki from all over the world.
Jo.
Hata wa Ching Hong labda mna sembe yenu.
Aha. Wana South Korea.
South Korea tuliona tuna fan by the way wa South Korea.
Jo. Jo.
Exactly.
Tuambieni ugali yenu mnaikulagaje au sio?
Ni kweli, ni kweli.
Jo, story muhimu sana.
Jo, mi nakumbuka jo, nakumbuka sembe yetu.
Na kuna ma chopsticks.
Jo, nakumbuka ukishapika sembe, utoe sembe, kuna ile mokora, kuna hiyo stuff you baki hapo jo kwa
Aha. Ile
African.
sufuri.
hiyo African Crips.
Malondo.
Pia hiyo jo unaichomoa tu.
Inaitwa malondo.
Exactly.
Nilikuwa na idhodhi.
Hiyo ni dessert. Hiyo ni itago dessert. Dessert.
hiyo mtaani ilikuwa gastata. Sasa mkingoja hizo zingine zikuje kwa meza, ushashikia sufuria
Jo. Nina hiyo.
Madhe.
Juu ya
unazivunja vunja tu.
Lakini pia kuna kuwaga na mamith.
hiyo story. Aha.
Juu nakumbuka nikienda Ocha niliendanga kusugua sufuria hivi zikifuata. Nyanyangu aliniambia unaleta umaskini.
Hai.
Ah.
Unaleta umaskini.
Ni bala.
Na pia kuna msee fulani pia aliniambia ati sembe ikiwekwa kwa meza ikatikie katikati, ati kuna raia imeondoka.
Hiyo ni noma.
Sare.
Hiyo ni
Kwani unafikiri jina amekataa ugali ilitokea wapi?
Sijaisikia amekata ugali.
kwisha. Kwisha.
Kata ugali.
Ukikataa ugali si umededi.
Msee, hiyo nayo ni noma.
Mimi nimetia hapo sasa sema kitu hapa tuko Sheng Ignition.
Au sio baba?
Exactly.
Aha. Tuna kistori kingine ama hivyo ni dhembe leo?
Manze jo,
Hatuwezi maliza. Aha.
kuna msupa ameondokea jo. Na lazima tujue fao.
Oh, ay, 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 kweli jo.
Kuna swali nimesikia.
Kuna mrembo anaitwa J Capri jo.
Manze.
Manze.
Hii ndi wike ni mtu imless manze, amekamanyuri, ameuma pamba hivyo hivyo jo.
RIP manze.
Nili mada.
Lazima jo tuna.
Nasikia ni ki accident.
Aliget accident, yeah, alafu after that one week later I think waka announce amedie.
Yeah. Yeah.
No.
Manze yenye hizo jo, lakini unajua acha niseme hivi, unajua Jamaican culture manze, story ya mabike inakuwaga ni kaa UG jo, so ni noma manze
Mimi
Jo.
kusikiaga vitu zimehappen hivyo, lakini kama ni msee wa hizo jo mtaani jichunge.
Ah.
Ka mjui who we are talking about.
Tunasema pia pole.
Pull up to the bumper.
Ni ule member pull up to me bumper.
Pull up to me bumper.
Najua nyi wote mme pull up to the
Me no have to back.
Kila
bumper sana. Manze jo.
Eh.
Na alikuwa in her early 20s, so manze jo, kitu sad jo.
Aha.
Yeah, an early soul manze, hiyo imeenda.
Yeah, sure. Manze.
Tusaada usio na wewe alikuwa bado ni talanta.
Yeah.
Alafu pia alikuwa ameweza.
Sana.
Alikuwa ameweza mbaya.
Alikuwa ameweza huyo dem jo.
Ilikuwa point lazima urushe ndani.
Mbaya sana.
Ni lazima appreciate urembo jo.
Yeah, for sure.
Lakini hivyo ndio imekuwa Kasheng Ignition.
Ndio hivyo manze. Leo ndio Sheng Ignition yetu msee. Nadhani wasee wamelearn kitu kiasi, lakini pia mtu waambie manze, kama myth ka culture ya ugali huko mtaani kwenu ni gani jo?
Ah, mjamaa jo. Aha. Mhm.
Tuchapie jo.
Lakini mjamaa unawezaje choreaje story ya sembe bila kuongea hiyo company wana? Msa kulagi sembe kavu mjamaa.
Kavu.
Oh.
So quickly kila msee anakulaga sembe na nini?
Jo.
Mimi kwanza kuna kitu inaitwa suchot.
Tuanze na wewe.
Yaani nini?
What's hiyo ni nini?
Suchot.
Aha.
Na sound kale mse.
Weri ndiye atakwambia inaitwa suchot.
Kwa hii ni Sheng Talk, si nini tena msee.
Sawa. Saga, hiyo ni kali najua.
Kale ignition.
Rajoro, unakulaga ugali na nini?
Mi yangu ni lem manze, lakini ugali, sukuma na avocado mse. Mse.
Si nimekwambia?
Siwezi Hey.
Changer.
Unakumbuka nikikwambia
Avocado, avocado game changer.
Sawa.
kuna demu unampeleka hadi kukula chipo, anachukua handbag.
Lakini avocado anatoa.
Avocado.
Sawa, acha mimi niseme yangu jo.
Aha.
Mimi napenda kaugali aka sembe ikiwa jo na kamanagu imepikwa na kamaziwa na ka avocado.
Managu sasa ndio
You see?
Wewe suchot Frank.
suchot. Suchot. Tumemaliza.
Exactly.
Tumemaliza story.
Iza manze, mbona unajua mimi ni mjama wa Lakeside, so hii
Aha.
Hey.
ikuje na samaki stew.
Hey, inaweza.
Eh?
Huwa
Si ya kubahatisha ile fiti.
Kwanza hii mgongo wazi kama mbuta.
hii ni para fulani jo, si tulikuwa tunapika mtaa yetu.
Aha.
Ukishapika sembe kwenye cabbage na kuna hizi fish za kufinya finya hivi,
Uh-huh.
Aha,
za ball na avocado.
The balls.
Avocado game changer.
Exactly.
Game changer kama kawa.
Game changer. Jo.
Wazi jo, hivyo ndio imekuwa.
Na birthday yangu by then ni tarehe 10,
We, hakuna
Uh-huh.
so soon.
Na tuita birthday
Nadai
Na
ama unasema aje?
kisembe ni
ugali itapikwa hapa.
basha sembe ni.
Hapa ugali itapikwa ya kutosha.
Na stuchota ama inaitwa
Kuja na mboga.
We, alafu niacha kuna msame amebonga juu ya sembe na mala bana.
Na mala hiyo ilikuwa
sembe maziwa.
Hiyo ilikuwa zile siku zenye unaambia madhe ujisikii kukula, unasikia kunywa na
you come through. Ile siku usiku kwa
Na sembe chumvi, sembe chumvi.
maziwa. Acha hizo.
Sembe chumvi nadhani mimi
Hizo
ni
nimedu.
zilikuwa zile za hard times.
Nimedu lakini.
Hizo ni za hard times.
Hard times.
wewe wajamaa, jua story hii imekuwa Sheng Ignition. Story ya sembe haiwezi isha, mimi najua.
Manze.
Next time jo tuko na show nyingine imeivana, tuko na wazito wetu wanaitwa Zainsta.
Aha. Jo, hadi kabla wazito wetu watue, jo, lazima tujue rada ya Kate, Kate, Kate aka nani?
Yeah.
Jo.
Ama Rajoro aka Kate.
Yeah. Kate ni, oh, government name ni Catherine Anyango Rajoro.
Aha.
Aha.
Lakini Instagram natumia underscore underscore Rajoro underscore underscore.
Jo. Aha. So au sio?
Alafu Twitter Rajoro Kate. Yeah.
Jo, na Kate, mimi naweza penda kwanza kuuliza hivi jo, juu next pia tunaingia segment nyingine inaitwa mradi.
Aha. Aha.
Una duigi nini?
Mi, for now niko shule.
Aha.
Nafanya journalism. Naomba, oh, niko Multimedia University.
Uko chuo gani? Gotea
MMU.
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 Wazi wazi tunawacheki.
Yeah. Alafu nataka kupursue photography, that is. Yeah.
Au sio?
Wazi.
Maybe tuingie kwa ka radio nini nini hivi pia.
Lazima, jo, ikiweza kwanza kama unaweza next week jo utokee jo.
Yeah. Naweza every Monday if you ask me.
Au sio? Every Monday kama kawa, kama kawa.
Every Monday if you ask me.
Jo, mimi hadi kwanza uchapira ya wewe ulijua ulikam ku find out how about Sheng Talk.
Yeah. Sheng Talk, Charlie Slim Boy wangu mbaya.
Aha.
Mbaya sana jo.
Namfollow Instagram, so venye alianzisha hivi nilikuwa on it.
Aha.
Mbaya sana.
Oh, tune in.
Ai.
From where? Wase uenda wapi? Ukidai ku tune in, hebu ambia wase wanafahamu mahali waende.
Whatsgoodlive.tv
Ndio hiyo.
Au sio?
kwa Google, of course.
Aha.
Wazi.
Na Angro.
Hawezi kosa.
Paka
Hizo
Yeah.
hashtag
hashtag, hizo hashtag.
Hizo hashtag muhimu by then, na tunakucheki nani kwenye Twitter naona Chef George.
Hashtag.
Chef George ni
Unafanya kazi poa sana.
sawa.
mpishi.
Mad love, mad love. Na alisema atatuletea keki kwanza.
Anapika. Na ugali.
Simpige na hashtag jo.
Au sio?
Yeah.
Au sio eh?
Hashtag Johnny, hashtag Sheng Talk, hashtag KamaKawa. Make sure umetu give love.
Au sio?
Si ni ile base free. Kama una kitu unaendelea unaweza tuambia ukama hapa tujue inakuaje, au sio?
Jo.
Alafu mmekaa sana manze jo, tulisema tuitishangi Kakiru, ngoma
Yeah, sure.
Jo.
ziko wapi jo?
Manze, tugongeni nazo, au sio?
Yeah.
Au sio?
Jo, najua hiyo story nasikia tuna kivideo, hata tukikembe tujue inakuaje.
Wabe wabe.
Barakankang wazi.
Alright.
Sheng Talk.
Sheng Talk kama kawa.
Pejo.
Aha. Wazi wazito jo kama kawa jo, karibuni. Another episode, au sio?
Another episode 32.
Another segment. Episode ni 32. Kama kawa na hii ni Sheng Talk, jina ni Charles Slim, tumerejea. Hiyo imekuwa show fiti na wazito wetu.
Yo.
Frankie, unafilaje je hiyo show?
Na feel poa manze, na like sana manze hiyo video nimetoka kucheki. Kuna lot manze hapo nimecheki, mimi sikuwa najua.
Aha.
So lazima manze tu introduce us, wametujoin kwa studio saka sahi yani.
Yeah, man.
Yeah, we are back again and we must introduce our guest here.
For sure, man. Aha.
We'll start with our homie right here.
Aha.
Just tell him your name.
My name's Harry. I'm here with Zinester, and this is Lucky.
Harry. Uh-huh.
Aha.
Okay.
Yeah.
Msichana mrembo.
Hizo karibu ni aje?
Poa.
Unafilaje? Uko sawa?
Yes.
Umetense, umetense.
Uniform yako, usistuke sana, uniform yako iko smart. Unaitwa?
Thanks. Lucky Apala.
Oh, wazi, karibu, hii inaitwa Sheng Talk, sawa?
Yes.
Jo, so maybe if you could go through the video we just saw, man, like if you could tell us a little bit about the video.
The video we just saw, yeah.
Okay.
Mm-hmm.
The video's with our main star here, Lucky, and we met her in Kibera in Nairobi,
Uh-huh.
Uh-huh.
whilst doing this zine workshop. And zine is a magazine, a DIY magazine that you make yourself, usually about things you're interested in and hobbies or anything really.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
And we started at Wings of Life School, this one here.
Uh-huh.
This is Pastor Jane.
Uh-huh.
She started the school in 2007 with 2, 3 children. Now she has 300 children.
Oh, wow.
Uh-huh.
Yeah, she's a pretty powerful lady.
Mm-hmm.
She's there. And yeah, we did the workshop with, we started with 20 children, groups of five.
Mm-hmm.
And each group had a photographer, an illustrator, a drawer, I mean a reporter, a writer, and a problem solver.
Mm-hmm. Uh-huh.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Yeah, that's a nice thing.
Acha, if I may ask, Lucky, hii ni shule yenyu?
Yes.
Ulijoin hii shule when?
2014.
2014, sasa uko class gani?
Naenda 6.
Class 6. Venye ame explain sahi hii Kenya mlikuwa mnafanya, nyinyi mlikuwa ni kama mnajiundia gazeti yenyu. You know, sasa kwa timu yenyu wewe kazi yako ilikuwa gani?
Yes. Problem solver.
Nice.
Na ilikuwaje, ulipataje ka kuifanya? Unaifanya ka venye unaenda shule unaifanya ama ni ukimaliza class hii ni kitu mnafanya?
Ni kama tu vile prefect kwa class vile ana nini ana nyamazisha watu kwa class,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha.
alafu vile
Uh-huh.
nani.
Mnafanya na prefect wa class na watu wote?
Yes.
Uh-huh.
Oh, sawa sawa. Na inakufurahisha kufanya kumake hizo gazeti?
Yes.
Aha.
Mm-hmm. Yeah, so maybe a question to you. Is this an idea that you guys have been like working on like from back then, then you decided to come and like teach the kids here in Africa?
Well, I've been making zines for a long time with my friends, usually like photography zines in Europe and America.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
I'm Australian, some there, but I was living in Shanghai before this, and I really wanted to get back to Kenya.
Mm-hmm.
I used to live in Kigali actually a long time ago, working with,
Uh-huh. Mm-hmm.
Rwanda.
yeah, in Rwanda, working on the Nike Foundation's project called The
Aha.
Mm-hmm.
Girl Effect. And there we were making magazines of young girls too.
Mm-hmm.
So I had this idea to come and get kind of, you know, find these groups who have great stories but don't have a way to produce it or get it out to a wider audience.
Aha.
Yeah.
And how do you sell these magazines or have they been showcased anywhere?
Well, so far we self-funded this project.
Mm-hmm.
We've just done a Kickstarter campaign online where it went really well. We got Dazed and Confused magazine, picked it up, you know, Vice magazine, Creators Project, everyone.
Yeah.
It went viral, which was great.
Uh-huh.
And then the Kickstarter went viral as well. So then we managed to raise like 200%. And the rewards were, you know, by the zine and stuff.
Oh, okay.
Yeah.
And why Kibera? Why Kibera for this project?
Well, Tom, my partner here, he had a friend who was living there, and she found this school and said it's a perfect place, you know.
Mm-hmm. Yeah.
We started another project in Mathare with the Ghetto Foundation, and yeah, I think there's lots of cool stories happening in Kibera.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
If I may ask, are you partnering with the school to also like help the children grow the arts, or is it just from perspective of let's tell their story?
Well, we It's called like a collaborative journalism, and then citizen journalism on top of that.
Collaborative. Uh-huh. Mm-hmm.
But yeah, we helped them produce their story, and since then we see Lucky like twice a month at least.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It was really fun. Like I think 2 weeks ago we went to Miss Plus Size Kenya, Miss Fabulosity.
Oh, yeah.
The Zinesters were invited to be part of the press corps, which is really exciting.
Uh-huh.
So Lucky and Charlene, who's somewhere else,
Uh-huh.
Uh-huh.
were part of it. Lucky's not just a problem solver. You were a photographer that night, weren't you?
Uh-huh.
Yeah.
And she got to who did you get to photograph?
Got a photograph of the First Lady of Machakos.
Nice.
Yeah, and what do you always have to say, Lucky, when you take a picture?
Wow.
You have to say, work it.
Work it.
Oh, you have said work it.
Work it. So Lucky's there in Miss Plus Size at the Watson Hotel, I think it is.
Uh-huh.
Uh-huh.
Nice.
And it's a big, big ladies, and Lucky's there, and she's like, work it,
Mm-hmm.
Yeah.
work it.
Work it, work it, ladies.
And she got the best photos the whole night because the
Nice.
Mm-hmm.
Uh-huh.
ladies, like, some press photographer, they open up to Lucky more. So she got some really good ones.
Uh-huh. Kwa hivyo Lucky, unapenda kupiga picha?
Yes.
Unaona ukipiga picha hata ukimaliza shule unaweza penda kuendelea kupiga picha?
Yes.
Nini inakufurahishaga about kupiga picha?
Me, I love taking photos because
Aha.
I want to be a photographer when I grow up. So I want to teach myself while I'm still young.
Mm-hmm.
Nice.
So when I will grow up, I can do better than this.
Nice. Man.
Uh-huh. Okay, yeah, but and where did the idea of Zine magazines originate from? Like Zine magazine.
A zine magazine. So it's magazine, yeah.
Zine.
So it's like a DIY magazine.
Uh-huh.
Usually it started, I think, in like punk culture back in the 70s, like fan magazines.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then it's adapted more and more. Like in London, there's huge zine culture on everything, fashion, politics, photography, art, everything.
Mm-hmm.
So yeah, it's like kind of more like it's about self-publishing and like, yeah, taking away.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, and what's like the process to making a zine magazine?
Well, first off is you have to have good, interesting content, I think.
Mm-hmm. Uh-huh.
Usually a theme, I reckon. But it gets down to, I think the best thing about zine is like low cost and being able to trade it with your friends and stuff.
Mm-hmm.
Because this, we make it on Xerox machines, photocopy machines.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
And living in Kibera, of course, there must be some challenges. Do you think like such projects help the people at Kibera maybe overcome their challenges?
I think with Wings of Life School, it's given them like a sense of agency. So they start investigating, like understanding more about their situation, writing about it, and talking to people in the street when they go to interview them. So it gives them more of like a, you know, who they are, what they want to be and stuff. So I think it's great. We try to get the kids as much as we can, working on every event we do or anything.
Mm-hmm.
We always invite them to come and cover it.
Yeah. Mm-hmm.
Nice.
So we've given them these journalism skills. We really hope that they continue to telling great stories.
Yeah, man. Even I hope maybe you can bring a few even on one of our events. Maybe.
Yeah, would you like to come on one of the events, Lucky?
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
for sure, man. So you're welcome anytime. And I also saw that you have a website.
Mm-hmm.
Some, yeah, no, the project, yeah.
Yeah, me. Oh, Zinester. Yeah.
Uh-huh. So could you maybe share it with our viewers?
Yeah, it's www.zinester.org.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Did the like a thing come up under here?
Mm-hmm. And for anyone out there who'd like want to know how to make Zine
Is it?
To make a zine, you can watch Lucky's video.
magazine, yeah. Yeah. Mm-hmm.
She describes it pretty well.
Nice.
Or yeah, just find something you're interested in and get this is an A5 zine, this one,
Uh-huh.
Mm-hmm.
which is maybe the most easiest way to make one. So you get you know, maybe 5 pieces of A5, A4 paper, fold it over, staple it, and put in all the things you want to write about and show people.
Uh-huh. Mm-hmm.
And then the great thing is it's just so easy to reproduce.
Right now, are you trying to operate as a profit organization, or it's strictly just for?
It's strictly for, well, it's this one's non-profit, it's self-funded.
Yeah.
We'd hope to collaborate. Let's like collaborative journalism. We'd hope to like team up with an NGO next To help them like release their great insights into any different types of projects.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Man.
Sorry.
Yeah, so what's like the vision, like when you started this project, what vision did you have? Like what vision do you hope to achieve?
Well, I hope to be able to do zines with many, many different kinds of groups around the world, really.
Mm-hmm.
Similar, just to, if you teach someone these skills, they can produce the most amazing, amazing content.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, man, and that's what I like about it, because it's giving the people their own voice, like just a channel to express their voice.
Yeah.
Definitely.
So that's natural.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lucky.
Man.
Mama anaitwaje?
Suzanne Boko.
Anaitwa Suzanne Boko. Mna stay wapi?
Kibera.
Kibera wapi? Kibera ni kubwa. Kibera wapi? Karibu na wapi?
Sunday Studio.
Oh.
Oh.
Mm.
Nice one. Unajua side za Kibera tulikuwa wapi? Unajua kwa DC?
Yes.
Mm.
Oh, saa tushaikuwa hapo na event ingine. Kwa hivyo next time tuko na event hapo, si utakaa na mabeste wako?
Mm-hmm.
Alafu utapiga picha.
Yes.
Mm. Aha.
Sasa tuta make sure tunaangalia picha zako alafu pia tushare na watu, au sio? Salimia marafiki wako pale. Unaona ile kamera? Hebu salimia mabeste wako wa klasi yako.
Na mwalimu na teacher.
Unaanza na nani jina? Jina best yako, best friend wako, hebu mwambie jina yake. Anaitwa nani?
Hi there. Hi there, Millicent. How are you doing? I'm in a radio station.
Aha.
This is my second time to be in a radio station, and I would like to tell you, even if you, when you will, when they will, the Zinsters will come to choose you in the zine, I will hope you will come too, and I hope you are listening to what I'm saying now, and that's all I have to say to you.
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Okay. Mhm.
Yeah.
And yeah, when was your first time on radio? You said this is your second time.
Yeah.
Okay. When was your first time?
I think 2-3 weeks have passed.
Oh.
Oh, what did you talk about at the radio station?
Just about zine.
Zines.
Yeah.
We
Okay.
Nice.
met a radio presenter at Miss Plus Size
Uh-huh.
Oh,
Uh-huh.
Fabulosity, and they invited Lucky and Charlene to come
nice.
Mm-hmm.
talk on the Thursday morning 1FM radio show.
Yeah. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Okay, man. So this is such a nice project, man. I just wish if you could, we could even be involved more to appreciate.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, and for anyone out there who wants like to get involved, like where can they get you, like on Facebook, Twitter?
Yeah, find us on Facebook. It's all on the website, so www.zinester.org.
Mm-hmm.
You find all the information there.
Mm-hmm.
It will link you to the Facebook, Twitter account, Instagram, same. Yeah, it's all
Okay.
Okay.
there.
Nice things, nice things, man. Next up we have, tuko na mradi, au sio?
Mradi. Ejo.
Jo, najua kabla hata tuende kwa mradi, tuko na video, acha tuicheki tujue inakuaje.
Oh, sio.
Abu ambia wazee, Sheng word moja unajua, Sheng word moja.
Ndukulu.
Ndukulu wazee ya. Waambie ndukulu ni nini?
Ndukulu ni ndom, ni ngwai, ngusu ama pienga.
Ama ngusu. Yes, kapienga.
Kuwa mbali na kapenga, mtu wangu, haiwezi kukusaidia. Unaweza kuwa unachapa kapenga yako, lakini unakuwa unajimess, mtu wangu. Kuwa msee true, kuwa sober, kuwa poa.
Abu ambia wazee, Sheng word moja unajua, Sheng word moja.
Ndukulu.
Ndukulu wazee ya. Waambie ndukulu ni nini?
Ndukulu ni ndom, ni ngwai, ngusu ama pienga.
Ama ngusu. Yes, kapienga.
Kuwa mbali na kapenga, mtu wangu, haiwezi kukusaidia. Unaweza kuwa unachapa kapenga yako, lakini unakuwa unajimess, mtu wangu. Kuwa msee true, kuwa sober, kuwa poa.
Kang kang. Hey, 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 umesikia mjamaa?
Yeah.
Mkwe wa sawa true.
Tukiwa
Kaa mbali na ndu.
Ka mbali na kapienga.
Kapienga Ines.
Cheza tu makolo buda.
Yeah, mambichwa tu.
Usikuwe msee makapienga. Au sio?
Mapienga sema du manze, mambichwa tu jo.
Mzee Jalango.
Tumerudi ndani jo, Sheng Talk episode ni 32 jo, tunaikick tu vizuri sana hapa. Mzee Slim ndani ya nyumba, James Bong ndani ya nyumba. Na watu wamerudi manze, tuendelee na shughuli jo.
Au sio? Aha.
Sasa tumeingia segment gani majamaa?
Hey, ni segment inaitwa Mradi.
Yeah.
Na vile mnacheki wing yangu nimejoiniwa na guest wetu mpya.
Aha.
Wahale jina, wahale jina.
Naitwa Suki Makeup.
Suki. Suki Makeup.
Just
Mtaa ni gani? Kwanza lazima tuna represent mtaa pia.
Mi nimegrowia Dago.
Dago rapping au sio?
Aha, Dago mtaa kubwa.
Dago.
Na hiyo wing Kate amerudi au sio?
Keta amerudi hapo. Una represent mtaa gani tena in case msee ajui?
Yeah. In the house. Ah, number 9
Namba
Namba
babe.
8.
8, namba 8 hiyo representiwa ni stronghold kama kawa.
Mbaya.
Jo, of course hii ni mradi ile base tu venture into biashara, tujue wase wanadu nini nini.
Jo.
So Suki, kwa nini makeup kwanza?
Yeah.
Uliamuaje? Hii story ilianzia wapi?
Ah, hii story jo. So nilianza kama baba.
Aha, ule moja i hustle. Aha, kama?
Nilikuwa tu kwa barber shop yani.
Aha.
Oh.
So nilikuwa na shave msee, nimemshave for ka 5 years hivi. So akaniuliza, "Suki, hujaitaka kufanya kitu ingine yoyote, unajua?" Na ni msee shughuli yake ni cinema cinema nini.
Aha.
So kitu ingepelekana na kenye nilikuwa na do hiyo time, nikaona ni makeup, so nika venture into makeup yani.
Aha. Jo.
Yeah.
Alafu sasa ilibidi umeenda chuo ama ukiwa tu na passion jo uamue kujijulia, utajijulia hii stuff?
Ilianza tu hivyo tu, ni kuflow tu nayo yani, unajua, ni passion tu.
Aha. Kuflow tu nayo.
Jona.
Probably niulize unafanya makeup ya only boys ama both sides?
Aha.
Both,
Oh.
cause kwa kenye nadu ni cinema basically, so nadu makeup ya ma series, ma TV commercials, ma movie, so unapata male na female, so
Aha. Aha.
Oh, that's nice.
both.
Yeah.
Jo, na pia kuna kiswali fulani tulikuwa tumecheki na Steve live Twitter, raia fulani alikuwa ameuliza, by the way, ni instance gani msee udunga ki makeup? Ni film apart from film.
Ejo. Film eh.
Msee akifeel kugo, yani form ni gani? Wase udunga makeup saa ngapi?
Ama mademo akitokea club ndio huko tu na kwenye makeup.
Na ki makeup ya kusafisha rada.
Sio kusafisha rada.
Wase udunga makeup instance gani specifically?
Yeah.
Maybe dem akitaka kwenda out, ama normally dem, kuna watu tu apply makeup.
Aha.
Si lazima ikue tu si lazima ikue ni makeup uso mzima.
Aha, aha.
Kuna tu some things yani
Aha.
Aha.
za makeup zenye unaweza apply, ma
Ma touch up, touch up.
Kidogo
Za gusa
unajua
kidogo.
tu hapo.
Aha.
lipstick, eyeliner nini.
Aha.
Nadhani swali yenye ungeuliza Slim ni unaweza mekaje do na makeup, yani ni makeup gani umake do?
Si ndio jo?
Bongo about that hustle.
Ni film, ni makeup, yani ni makeup kwa film peke yake ndio yu kafunga ama?
For real?
Well, mi naweza sema nimekafunga na sinema, so mi
Aha.
Ala,
Hiyo ndio
naweza
mimi acha nikuulize. Mi swali yangu, mi main swali yangu basi mimi ndakuuliza ni hivi jo, kwa
Aha.
niulize.
sababu venye unasema ufanya makeup ya mafilm hiyo manze na chikigi manze, kuna ma movie wase, kuna venye ukaga fresh jo. But mimi nimekuwa nikicheki TV of late manze.
jo.
Jo, wala sana katu yani nika wasali asha kamera jo. Hiyo story ni hivyo ni venye naicheki ama manze mimi naona zangu like hii industry yetu saa hii Kenya manze, kuna works manze, hii makeup ma TV hivi kuna works for real.
Job iko, unajua, sana sana na makeup ina depend na vile unaifanya. So si ndio tutachange hii industry. Kama mmekuwa mkiona kitu wrong na makeup, sasa si tuko hapa kuchange vile hii mambo inakaa na kuifanya ikae different, unajua.
Na probably nikuulize like venye ulianza makeup. Unajua kama ni dem alafu we ni boy unakuja kufanya makeup for the first time.
Yeah.
Like kulikuwa na hizo mashuku shuku msee yako hatujui umefanya hii for how long ama nini nini.
Ah, naingiza tu ma confidence yani. Mi sijai kaa nikati sijui kenye nafanya, hata kama sijui kenye nafanya,
Jo.
Bado unajua kenye unafanya.
confidence tu unajifanya unajua na inaweza.
Haja kupata bado.
Jo, manze, na some of the challenges pia unapitiaga maybe ama ushaipitia ni kaa gani kwa hii wera yako?
Challenges nishaipitia ni maybe mtu kukosa kuunderstand kenye unafanya, unajua.
Yeah.
Ka madhangu hajai understand kenye mimi do for a living, so
Unachoraga choraga watu, unafanyaga face painting kwa sura.
na unajua misconception yani watu kufikiria just because unafanya makeup yani si job inalipa, unaifanya kama ka side hustle, unajua.
Aha. Aha. Aha.
But mi hii ndio job mi hufanya na hakuna job ingine, unajua.
Ajo. Aha. Hadi ndo na jo kwa swali yangu next tunacheki venye wase wa mziki jo, kuna ka industry kao jo wako na kuna tu MCSK, kuna tu groups fulani wameform form kwa makeup industry kaa iko. Najua makeup industry iko. Kuna yani mabase wase, kuna venye wamejiorganize wao meet up, yani hadi wana share my ideas hivi hivi ama kitu kaa hiyo.
So
Ama hadi ka WhatsApp group hivi.
kwa makeup kuna WhatsApp group, but currently mi na come up na studio yangu tu mi mwenyewe, yani makeup studio.
Aha. Aha.
So mi Tu makeup artist tu wenzangu, tunakam, tuna brainstorm, tunafanya kitu, tuna come up na new ideas, tunajaribu tu kujibuild yani.
Ejo.
Unajua, cause makeup ni kitu huwezi, lazima ulearn from each other
Ejo.
Aha.
ndio mgrow.
Ah.
Yeah.
Sasa mimi nacheki uko base fiti tu, lakini mimi naweza penda pia kuuliza pia in the near future unajicheki wapi?
Aha.
Unaweza taka ukue wapi?
Aha.
Suhuru in that.
Ilikuwa big day yani, unajua.
Aha.
Hiyo ni one way.
Kama Uhuru ako about that life msee.
Ushaigusa mzee mwenyewe.
Wenyewe.
Itabidi pia si tumechangamka, si ndio?
Chale Slim itakuwa hivyo.
Itabidi.
So in the near future yani najiona nikiwa nataka Suki ifike mahali kwa brand kubwa sana yani, unajua,
Aha.
Yeah.
all over Africa. Mi sionangi ki make sense kuleta makeup artist kutoka majuu kutufanyia job zetu,
Manze?
Yeah, na watu kaa nyinyi mko around.
unajua, na si tuko.
Yeah.
So mi najiona hapo yani in the near future, kaa nishafanya kitu kaa Sense8, unaona, na ni job kubwa, then
Aha.
Okay.
inamaanisha tuko karibu yani, nimebakisha
Kubwa.
Yeah, for sure.
tu kidogo, unajua.
Apart from our guy Muigai jo, ni wasi wengine wagani pia ume get privilege ya kuwork nao?
Jo, wagani wagani pia umework nao?
Watu nisha work na Ruto, nisha make Ruto, nisha
Aha.
Ruto anakuanga clean face.
make sana sana sana.
Notice msee.
Aha.
Tunajua kuna ile time.
Nisha make ma musician Sauti Sol,
Sauti Sol. Unacheki venye wanalukigi ni aha.
Yeah. Si hivyo lakini.
Mi manze nilisikia uli mention manze mafilamu filamu gani manze kuwako ni yani recently ama
ma video zao kadhaa.
Ilikubamba.
time yako umefeel yani like si in terms of tu pekee kujibamba, yani ili kusaidia yani kuingia yani saa ulikuwa ushai get your feeling yani yeah, like nilikuwa na do hii stuff but yani after hii
Exposure hivi.
After this one ika step
Nilifeel
yani yeah.
up my game kabisa.
naweza sema Sense8 yani, kwa sababu nili get kuwork na watu ma makeup artist wa big kuniliko, unajua,
Aha. Aha.
Yeah.
wenye wamefanya movie big yani.
Aha.
So ilinipe exposure one thing, na ilinipe techniques mpya. So hizo techniques ndio na apply bado hapa.
Yeah.
So zinapeleka yani makeup yangu to another level, unajua.
Aha. Na opportunity ka hiyo ili come through kiaje yani?
Yeah. Mi yani naweza sema ni God tu yani.
Ni go to.
Kitu yote ime happen kwa life yangu naweza sema ni God.
Aha.
So na ile tu kujitambua yani na job yako na kuipay your all.
Yeah, for sure.
Aha.
So I think behind the scenes tu watu waangalia kenye nafanya, na mi hupata tu ma calls tu nasikia ni aje kuna vile.
Aha.
Jo, unajua kazi nzuri inajitangaza.
Yeah, jo.
Na nimesahau hata hiyo question.
Umesahau question. Mi question ni ka kuna msee hapo nje ameamua after hii interview, amechikia interview, ameamua anadai kuwa makeup artist.
Uliza
Ni ma tools gani basic yani? Sijui ziitwa ma tools ama ziitwa ni tools.
matools.
Ukisema matools na kazi letu za kuchimba barabara.
Iko sawa. Iko sawa, ni tools tu pia.
Aha, aha.
Mi naweza sema the most important things ni ukuwe na set ya makeup brushes, foundations, powder, lipsticks.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Kiongea hivyo manze na feel niko ashamed bana.
Na
Sijui hizo vitu man.
Unachapa matiko yeah, manze
Brush.
vitu tu kadhaa tu yani
Tunalala jo.
Aha.
za ku start off.
Jo. Alafu mzito, unajua pia mimi kuna venye nishaikuwa kwa cassette, nishaikuwa ka production assistant mahali. Hiyo experience ya kuwork na macast yani, jua si unakuwaga una do makeup kwa macast au ma actor, ma actress.
Manze inako
Hiyo experience uko aje kwako?
Ni experience fit yani, unajua, kwa sababu you get personal sana yani, lazima ukue makeup artist, lazima akuwe mtu patient sana, kwa sababu most of the time cast au leta stress zao asubuhi kwa makeup artist.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
So lazima ukuwe mtu understanding, lazima ukuwe mtu mwenye unapenda kusikiza watu, lazima ukuwe mtu mfani saa zingine.
Jo.
So at this time kuna project yoyote yenye unaendeleza sahi, maybe ka kuna ka film fulani unafikiria unaweza venture into it, ufanye makeup yako huko?
Currently kuna hii job ina come up ya ni fashion show hivi yani.
Aha.
Hiyo ndio nimetoka meeting leo.
Aha.
Ah.
So hiyo ndio the next thing nafanya.
Mhm.
But nimeshoot pilots kadhaa za ma movie, so hizo ndio nangojea zi go through, alafu
Jo. Au sio?
Yeah.
Na wasee
piga
kazi fiti jo.
wakidai kukubook sasa wanaweza kuget wapi?
Sasa
wanaweza ni get online.
Online. Aha.
Yeah, Suki Makeup Africa kwa Facebook.
Mhm.
Alafu pia wanaweza nichapia.
Mhm.
Alafu unaweza uliza mtu ako kando yako. Suki ni jina kubwa.
Suki ni jina,
Ni jina kubwa.
Suki jina kubwa.
Ni jina kubwa.
Suki ni brand.
Mimi
Exactly.
habari ndio hiyo,
najitambua.
Jo.
Hey, hiyo ni confidence.
Mhm.
Bye.
Jo.
ako anadanganya.
For real.
Wazi jo, wazi jo.
Yeah.
Apart from sasa makeup, kuna mastori zingine una venture in hivi unaona ama maybe unaweza ingia unaona hii mradi iko sawa.
Currently niko na Foundation, nilianza foundation yangu yani Suki Foundation Africa.
Aha.
So idea yangu ni ku impact my youth yani, ama watoi kwa community yangu first, alafu all over Africa.
Yeah.
Wenye wako get chance yenye mi nimeget. So currently najenga laibu ya watoi,
Aha.
Nice, nice.
najaza mabooks nini,
Yeah.
Aha.
place watoi wanaweza kam kufanya homework, kustudy nini, unajua. So from there nikimaliza laibu maybe next year nitafikiria story ingine, hivyo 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 tu,
Yeah.
Msee, tusitue kwanza hiyo laibu tukam jo tujue
hivyo hivyo, si ndio?
Tujue ni how tuwapatiana tour, man.
inakuaje. Wazi.
Tujue what's going down
Ndawastua.
Jo.
eh.
Alafu mzito, unajua kuna venye saa ukiwa ni makeup artist, alafu sema una mama, yani una demu wa kwako kejani.
Nguna hapo.
Anajua wewe ni makeup artist yani, alafu anakushow na des wewe ni makeup artist, tunatokea leo unadai unani pimp yani. Ni instances gani yani zenye msee anaweza kuwa anadai umpimpi design, lakini wewe mwenyewe unajua hii kwako jo, hii kwako haiwezi wako wewe.
Haileti.
Jo, yani kitu kaa hii kwako kwa instance kaa hiyo unaweza deal aje nayo?
Una bila.
First of all mtu uliza ni event gani unaenda ama ni look gani unataka, then unamuadvise.
Aha. Aha. Aha.
Oh.
Kwa sababu Kenya nimenotice na Kenya yani sana sana Nairobi mademu hutumia the wrong makeup, kwanza foundation. Kusema tu kweli, unajua.
Ah, sema ukweli.
Saa zingine unasikianga mtu anasema, hey, nimeona mdem anakaa ni kama amevaa mask, unajua ni kwa sababu ya vitu kaa hizo. So amevaa
Dem dark dark amevaa foundation light light.
Oh, kwa hivyo haikuwa
Ay, Frankie, kuna hizi vitu najuajua.
so kuna vile ako exposed.
Si unajua mazee kutembea kwingi kuona mengi jo.
Ako exposed.
Jo.
So una advice tu mtu yani, unamwambia cheki, mi hii ndio job mi hufanya, so I think I have an idea.
Aha. Aha.
No, ushaikuwa kwa instance yenye umeshafanyia msee makeup alafu akwe zile za like sioni kika So like what do you do at that point?
Yeah. I feel sana sana sana.
Anaosha uso.
Unaanza tena.
Mna find tu njia ya ku make her feel comfortable yani.
So like unaanza the whole process.
Aha.
Yeah, maybe the whole process ama unajaribu ku change something yani,
Jo.
Okay.
lipstick, eyeshadow.
Sasa wazi wazi.
Jo, lakini mi hii ni wera fiti jo, hii ni
Jo.
Works poa.
mradi fiti jo, hata mimi imenichanua hapa.
Aha. Jo. Hadi kwa
Chale Slim, unaweza fanya hiyo kazi.
Jo, hii kazi.
Pesa ni pesa, sijui.
Mi mzama ni do, kani do.
Bia ne bia,
Bonge
Na check
bia ne bia.
mkono yako hiyo inaweza chora line.
as long as nitatry na wewe, sawa.
Tumefunga hiyo chapter.
Jo, alafu pia kwa wase upcoming hivi, una cheki hii information ya makeup ya kukua makeup artist kwa Kenya, kuna venye iko readily available, yani wase wanaweza access, ama ukidai kuwa makeup artist lazima yani ujikakamue tu wewe mwenyewe, ujijulie tu venye kutakuwa.
Aha. Ujikakamue.
Yani kwa sasa yani lazima tujikakamue tu yani.
Aha.
Lakini
Lakini sasa watu kaa sisi ndio tunajaribu ku make vitu zikae different yani.
Aha.
Mtu ako na dream ya kuwa makeup artist hafai kuhustle sana.
Aha. Jo.
Kaa tuko.
Yeah, sure.
Unajua vile tu mtu alinipea chance akanishika mkono, it's the easiest way yani. So yani najaribu kushika watu wengi mikono as much as I can, nao washike wengine, so that way tuna change.
Aha. Wazi wazi.
so like pia wewe
Hiyo ni story muhimu sana.
Sorry muhimu.
unatumianga ma tutorials za YouTube kwa hiyo job yako.
It's the only way to learn, unajua the more you learn the better.
Oh, okay.
Aha.
Oh, yeah.
So mi wanga kwa mneti tu kila saa.
Wazi wazi. Sio.
Aha.
Mimi nina kaswali tu ka off the record juu. Unaona mimi nataka ku go dread zangu hapa. Hizo zako miaka ngapi hivi? Miaka ngapi hivi?
Ziko sahi miaka 8 hivi.
Itabidi nimekupa miaka kaa 8.
Sasa. 8.
Miaka 8.
Sasa.
Wazi jo.
Ni 8.
Suki tunashukuru sana.
Poa jo.
Kama una kamradi kanaendelea jo, tunapenda kulink up hapa Sheng
Yeah.
Jo.
Talk. Tusaidiane au sio? Na Joro, kama uko unataka kuhala wase wengine wana watch maybe mtaa yenyu.
Si ndio?
Wale watu wote wame stream live, thank you guys for viewing that.
Aha. Jo.
Make sure every Monday you tune in
Ndio hiyo.
Jo, na next time wanakupata hapa hapa, au sio?
to Sheng Talk. Yeah. Hapa hapa msee, iko sawa.
Au sio?
Aha.
Suki Suki, any last words hivi?
Last words naweza sema yani, keep dreaming yani, usiwahi ogopa kudream.
Aha.
Manze.
Unajua mi nilidream, bado na dream na inakuwa, mi naona ikikua, so
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kuwa.
Ejo,
unajua
Ishakuwa.
Bwana Gishuru hapa,
sky is the limit.
Aha.
ma last words nini matime za kuzima, naenda kuchoma kia kuzima, au sio?
Jo, kama kawa jina ilikuwa ni Charles Slim, hivyo ndio tumekafunga, imekuwa show fit au sio?
Frankie na
Yeah, wazi wazi.
au sio?
Jo.